Tuanzie hapa ambapo CEO wa Wekundu wa Msimbazi Imani Kajura alitangaza kutoka kwa kadi za mashabiki.
Sio mara ya kwanza kwamba hizi kadi za Simba za mashabiki zinatoka, sio mara ya kwanza. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini pia tuna maswali yetu, tunataka viongozi waje watuelezee vizuri hizi kadi za mashabiki, kwa nini imekuwa kadi za mashabiki. Simba sasa hivi tuna muda mrefu hatujaweza kupata kadi za wanachama na zinahitajika sana kadi za wanachama. Matawi mengi ya Simba yamefifia, mengine yamekufa kabisa, na wanachama waliokuwepo, viongozi nini, wengine wamekufa, wengine hivyo. Kwa hiyo matawi mengi yamefifia. Tunahitaji matawi ya Simba yainuke, na matawi haya ya Simba hayawezi kuinuka pasipokuwa kuna wanachama wapya. Na lazima tu tuna wanachama wapya, unaelewa. Kwa hiyo kitu chochote, ndio maana mzungu kila kitu alichokitengeneza kuna kitu kinaitwa update. Kwa hiyo lazima ukiupdate ili kiweze kukaa sawa. Sisi sasa hivi tuna muda mrefu hatujaingiza wanachama wapya. Unaelewa. Kwa hiyo wao wametangaza kuja na mfumo wa kadi za mashabiki. Sasa tunajiuliza sisi kama mashabiki, mimi NyamiSimba ni mtu wa kawaida. Wanaweza watu wakanisikiliza na wakaona ninachokiongea kina mantiki, lakini naomba fikiria. Wewe unayosikia, unayoona clip ambayo NyamiSimba amezungumza kuhusu hizi kadi zinazotoka za shabiki. Sikiliza vizuri, achana nazungumza nini, sikiliza ninachoongea, point iko wapi. 2016 15 zilitoka hizi kadi za mashabiki. Unaelewa, tuliambiwa kwamba zitakuwa na mfumo wa bima, sijui mifumo ya kibenki na vitu kama hivyo. Lakini zile kadi hazikudumu, zilikaa hazikudumu sana, zikaja zikapotea. Hapa juzi tena tukatengenezewa kadi za Equity kupitia benki ya Equity. Tukatengenezewa zile kadi, kila shabiki alikuwa nazo. Tukaambiwa kwamba hizi kadi tena, tuliambiwa kwamba hizi kadi ukishakuwa nayo ulikuwa unalipia shilingi 22,000. Ukishakuwa nayo kwa mfumo utakapokuja, mfumo wa wanachama utakuwa ni rahisi zaidi, sawa, kukutoa kwenye shabiki na kukuingiza kwenda kwenye mwanachama. Na watu walifanya hivyo, walikuwa nazo hizo kadi nyingi. Leo wanatutangazia tena mfumo mpya wa kadi unakuja kupitia tena makubaliano na benki nyingine, nafikiri sio ile ya mwanzo. Sasa swali linakuja, je, hizi kadi za mwanzo zime expire au bado zinatumika? Kwa sababu watu wanazo. Hizi kadi za mwanzo za benki ya Equity zime expire, hazitotumika tena, yani hazifai tena kumtambua kwamba huyu ni shabiki. Unaelewa? Je, zinafaa au hazifai? Unaelewa? Viongozi inabidi watuambie. Na hizi kadi mpya zinazokuja zinamnufaisha vipi huyu shabiki wa Simba ajione kwamba yeye ni part ya timu yake kiundani zaidi? Unaelewa? Wamesema kwamba hizi kadi zitatoka baadaye, watatengeneza mfumo wa bima kwamba itakuwa bima kwamba shabiki wa Simba ukifiwa na mkeo na mtoto wako sijui kwamba ile bima itakusaidia wewe, itakusapoti kwenye shida zako zile kipindi kile cha msiba. Mimi niwaambie kitu kimoja, viongozi watambue tu kitu kimoja kwamba Simba haina watu ambao wasiokuwa na elimu. Simba ina watu wenye elimu sana na watu wanaofikiria mbali. Kwa nini watengeneze bima mpaka ukifiwa? Kwa nini wasiamue kutengeneza bima? Kama hizo kadi wanaamua kutoa hizo kadi kwa ajili ya mashabiki na ziwasaidie, basi iwe kadi ambayo sawa, wewe shabiki wa Simba ukiichukua ile kadi sawa, itakupa wewe bima yako. Ukiumwa unaweza kwenda hospitali, unaweza ukaenda duka la madawa kupata dawa kwa kutumia ile kadi yako ya bima ya Simba shabiki, Simba fans. Unaelewa? Ni kitu ambacho ndaona mimi kitakuwa kizuri zaidi, watatusaidia, watasaidia mashabiki pia, kwa sababu maradhi yako mengi, watu wanaugua, watu hawana pesa ya kwenda kujihudumia. Hizi bima zinazotangazwa na serikali, asilimia nyingi ukija kuangalia watu wengi bado hawajazipata. Unaelewa? Na wengi hawezi kukata. Unaelewa? Kwa hiyo wao kama watatusaidia sisi mashabiki kwa kusema kwamba tunatengeneza sasa mfumo wa Simba shabiki utakuwa una kadi yako ambayo itakuwa ina bima ndani, ambayo akiumwa mwanao, akiumwa mke wako, ukiumwa mwenyewe, akiumwa baba yako, akiumwa mama yako, unaweza kumtibia. Nitakuwa jambo bora zaidi. Tena utakuwa umefanya kitu ambacho mpaka dunia watashangaa kwamba kama klabu ya Simba inaweza kufanya hichi kitu, ina maana ni kitu ambacho kitakuwa cha kwanza kwa Tanzania, nafikiri hata kwa Afrika Mashariki pia kitakuwa cha kwanza, na inawezekana hata kuwa Afrika kitu cha kwanza Simba watakuwa wamekifanya.
Nyami, unataka useme ya kwamba taarifa hiyo ya kutolewa kwa kadi za mashabiki, unataka useme kama kitendo ambacho hakina faida kwa mashabiki, lakini pia ni kitendo ambacho viongozi wa Simba wameshindwa kufikiria kwa undani zitakuwa na manufaa gani kwa mashabiki hao ambao watapewa kadi. Yaani unaona kama ni kitu ambacho kikitolewa kitakuwa kimetolewa, lakini itakuwa hakina manufaa kwa shabiki.
Na sio hakina faida tu, na sio hakina faida. Hapa kuna mchezo mchafu unafanyika. Naweza nikasema ni utapeli, kuiba pesa za mashabiki. Kwa sababu unamwambiaje shabiki atoe hela labda 30,000 au 25,000 hata 2,000 tu, japo hela ndogo, hata 2,000 hata 1,000, akachukua hiyo kadi ya shabiki ambaye haina faida yoyote kama karatasi tu. Unaelewa? Kuna ubaya gani umwambie shabiki wa Simba, sawa, zimetoka jezi mpya, jezi hizi hapa hizi tunauza shilingi 50,000. Jezi hii ukinunua unapata na bima yako hapo hapo. Kuna shida gani? Kwa nini usifanye hivyo? Kuliko kumwambia mtu atoe shilingi 2,000 yake au elfu ngapi achukue hiyo kadi ya shabiki. Hiyo kadi ya shabiki itamfavor na nini?
Atachoambulia nini? Kuna utofauti gani akiwa na hiyo kadi? Kuna utofauti gani asipokuwa na hiyo kadi ya shabiki? Kwa sababu mimi kama sina hiyo kadi natambulika ni shabiki wa Simba, nanunua jezi, navaa vitu vya Simba, nafanya kitu cha Simba, naenda uwanjani, nafanya nini? Je, nikiwa na hiyo kadi itaniongezea thamani gani kutambulika kuwa mimi mwana Simba halisi? Hiyo kadi ya shabiki. Unaelewa? Tunahitaji kadi za wanachama, yani kumtoa shabiki pale alipo ili umuingize ndani, anahitaji kuwa mwanachama. Sawa? Ili aweze kushiriki kwenye vitu muhimu zaidi vya Simba na kuliko kumbaki kama shabiki, kwa sababu hata hiyo kadi ukiwa nayo bado kwenye mikutano ya Simba muhimu huwezi kuingia. Unaelewa? Labda sehemu utaweza kujipeleka wewe kama shabiki tu wa kawaida kwenye mikutano ya hadhara. Unaelewa? Lakini kwenye vikao vya Simba vile vya muhimu huwezi kuingia. Kwa hiyo vinamfeva vipi? Mimi niwaambie viongozi wa Simba wametukosea na wamekosea sana mashabiki. Kwanza waje na tathmini iliyokuwa halali kabisa. Kadi za kupitia kwa benki ya Equity, sawa, ambazo walisema kwamba hizi kadi za kupitia benki ya Equity ukikata za shabiki, alafu mwisho wa siku shabiki huyu aliyekuwa na hii kadi ya benki ya Equity yeye ndo atakuwa nafasi ya kwanza kuwa mwanachama wa Simba. Unaelewa? Watuambie, je, idadi ile imefikia kiasi gani? Sawa, wale mashabiki wa mwanzo wamefikia kiasi gani? Na je, zile kadi zile za shabiki ile za mwanzo zinafaa au hazifai? Na je, zile kadi kiasi cha pesa ambazo zilizopatikana zimeelekea wapi na zimefanya nini? Na hizi kadi mpya za sasa hivi za shabiki waje watuambie hizi kadi, hizi pesa inazokushana inapelekwa wapi? Isiyo ujanja wa mtu mmoja tu anatengeneza tu uwezo wake wa kukushanya hela kwa kuwaibia mashabiki. Kwa sababu mimi nasema ni wizi, unawaibia mashabiki, unaelewa? Na mimi nilikuwa naomba hata serikali, TAKUKURU waangalie, haiwezekani mtu anatengeneza njia ya utapeli utapeli kuchukua hela. Simba sasa hivi tumekuwa tumezoofika sana kiutendaji kwenye klabu. Viongozi hawafikirii vitu kimipana kiupana zaidi. Yaani tunazidiwa hata na wenzetu upande wa pili. Unaelewa? Yanga sasa hivi ukimuona shabiki wa Yanga ambaye hana kadi ya wanachama, huyo sio shabiki wa Yanga, ni muongo. Kwa sababu Yanga unaweza kujisajili sasa hivi hadi online. Unaelewa? Unaenda tu makao makuu kuchukua kadi yako. Yaani unajisajili online, unalipia, unaenda makao makuu unachukua kadi yako. Sasa wewe unasubiri nini kama shabiki wa Yanga? Unaelewa? Sisi mfumo wa transformation Simba ndo tumeuanzisha. Sawa? Sisi tumeuanzisha, lakini leo hii tumekwama miaka 6 7 tunaenda sasa hivi hatuna wanachama wapya. Yanga wenzetu wameanza juzi tu, wameshaingiza wanachama wapya wa kutosha. Unaelewa? Na vitu vinaenda. Sisi kuna shida gani hapa? Na kwa nini hao viongozi hawataki kaingia Imani Kajuna CEO? Nategemea mimi atakuja kuzungumza siku moja kuhusu issue ya kadi za mashabiki, kadi za wanachama. Lakini pia halijazungumzwa mpaka leo. Kuna shida gani viongozi waseme? Kuna shida gani? Tumekwama wapi?
Unachokiona ni kwamba ni muhimu zaidi kama Simba wangetengeneza kadi za wanachama wapya, waingie wapya ambao wanasimba wengi kwenye uchaguzi ambao ulimalizika, wa uchaguzi wa kuchagua viongozi wa Simba, walikuwa wanalalamika kwamba Simba wanachama wengi sana ambao wamepiga kura katika uchaguzi ule pale walikuwa ni wanachama ambao umri ulikuwa umewatupa mkono. Kwa kulikuwa kunahitajika kusajili wanachama wengine ili mradi kupatikane wanachama ambao ni vijana wenye uwezo wa kuipigania klabu ambao wana nguvu. Kwa hiyo unahisi kabisa kwa kipindi hichi ilikuwa inahitajika zaidi kadi za wanachama na sio za mashabiki.
Yes, yani jibu langu ndo liko hapo kwamba tunahitaji kadi za wanachama. Unaelewa? Na sio kadi za shabiki. Kadi za wanachama. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wana Simba wako wengi sana duniani. Sio Tanzania, duniani. Wanahitaji hichi kitu. Sawa? Wana Simba wako wasomi. Wako watu. Hii klabu sasa hivi inaendeshwa na watu wazee, wamechoka fikra, wamechoka kila kitu, ndio maana wanatuletea mifumo ya ajabu. Unaelewa? Lakini huwezi kuingia ndani ya Simba ukagombea kitu chochote kama sio mwanachama wa Simba. Na ndio maana kila siku kwenye uchaguzi zote hizi zinazopita hizi mbili, unaona sura zinakuja zile zile, watu tunaowajua mpya ni chache. Msimu tu kidogo tumejitahidi kwenye uchaguzi zilikuja sura mpya nyingi, lakini sura mpya zenyewe nyingi wamezikataa vile vile kwa matakwa yao wenyewe. Sijui unanielewa? Unaelewa? Wasomi wako wengi ndani ya Simba Sports Club wanayoweza kuitengeneza hii klabu na kuivusha kwenda mbele. Unaelewa? Hatuwezi kukaa na watu ambao tayari fikra zimeshachoka. Unaelewa? Fikra ambayo yeye anamuona mwekezaji ndo Mungu, mwekezaji sio Mungu. Yeye amekuja kuwekeza klabu yetu, atutengenezee miundombinu na vitu ambavyo vinavyofaa. Leo hii tunashangilia Simba kwa sababu kashinda back to back ile msimu uliopita na kuingia robo finali. Unaelewa? Haya, ukitoa hapo kuna kitu gani cha ziada kimefanyika ambacho wewe shabiki kama shabiki na mwanachama wa Simba ukikaa unaona klabu yako inaenda kwenye manufaa? Arsenal hajabeba ubingwa zaidi ya miaka 30, lakini leo hii Arsenal anamiliki ndege, ana Emirates. Unaelewa?
Unadhani kuna kitu ambacho kinatengenezwa labda kulinda uongozi na ndio maana hazitoki kadi za wanachama wapya, kwa sababu wanaona labda pengine wakitengeneza wanachama wapya uchaguzi mjao utakuwa Na changamoto kidogo kwa uongozi uliopo. Unadhani kitu hicho unakiona hapo?
Yaani kitu ambacho mimi ninachokiona sio kwamba kusema kwamba kuna kitu kinatengenezwa labda kukuto. Yaani viongozi waliokuwepo au unaweza ukasema mwekezaji aliyokuwepo hataki wanachama wapya.
Kwa sababu gani?
Sababu ambazo anazozijua yeye, na maana kwa mwelekeo huu ambao mimi kwa muono wangu mchache naoona klabu inakoelekea mwisho wa siku wanachama wataenda, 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 si haingizi wanachama wapya, waliokuwepo si wanakufa. Wanakufa, wengine wanapotea hivi hivi hivi. Kwa hiyo itaenda itaenda, mwisho wa siku klabu itakuwa tena sio ya wanachama, itakuwa ya mtu mmoja. Kwa sababu hata ukisema klabu ya wanachama niambie kuna wanachama wangapi? Unaelewa? Waje watuambie Simba ina wanachama wangapi hai, wanachama wangapi ambao sio hai, na waingize wanachama wangapi. Kama wanahitaji hizi kadi za mashabiki, sina shida nao. Waseme kadi za wanachama wa Simba 200,000, kadi ya shabiki 100,000. Kwa hiyo wewe utachagua kuchukua kadi ya shabiki ya 100,000 kwenda kwenye kadi ya wanachama ya 200,000. Hamna shida. Lakini sio mnatutolea tu kadi za shabiki shabiki, afu hatuelewi nini kita, yani muongozo wake mbele hatuelewi nini kinachoendelea. Unaelewa? Shabiki mimi niko tayari kufanya chochote kwenye klabu yangu, lakini ni kitu ambacho najua kinaingizia klabu. Sasa mimi nikichukua hiyo kadi, hiyo kadi naingizia klabu na muingizia mtu binafsi. Sawa? Kila kitu kinachofanyika ndani ya Simba tunaelewa. Sio kwamba tuko nje hatuelewi, tunaelewa. Vingine tunanyamaza, lakini vya kuongea tunaongea. Sawa? Leo hii klabu ya Simba ndio klabu ambayo inaongoza Tanzania kuwa na wadhamini wengi wa mwekezaji. Yaani mwekezaji kajidhaminisha yeye. Ukichukua jezi ya Simba, sawa? Ukiangalia wadhamini waliokuwepo, asilimia kubwa ni makampuni ya mwekezaji. Sawa? Sasa tukizungumzia brand ya Simba inakuwa vipi? Tunaikuza vipi brand ya Simba? Msimu huu hatujabeba hata kombe moja. Sasa hivi tunaanza kuwapa thank you wachezaji. Tunawatoa wachezaji, tuna matumaini kikosi chetu kitasajili vizuri, timu itasajili vizuri. Tufocus kwenye usajili, wasituvuruge. Unaelewa? Wasituvuruge, tufocus kwenye usajili, tusajili vizuri. Lakini mantiki ya kusajili na kuijenga klabu sio tu kwenye usajili na kwenye miundombinu. Yaani leo hii Mo akitoka kama mwekezaji, mwana Simba unajidai na nini? Kwa sababu mwekezaji akitoka Chama hutomuona. Baleke hutomuona. Sawa? Yaani wachezaji wazuri wale hautowaona. Sawa? Lakini unakuwa na vitu ambavyo miundombinu ambayo uliyoacha nayo unajua hii ni mali ya Simba inaingiza pesa. Sasa leo mwekezaji akitoka Simba wana kitu gani cha kuingizia pesa kupitia mwekezaji aliyokuwepo? Si unanielewa? Mwekezaji huyu aliyokuwepo leo anasema mimi natoka. Simba wana kitu gani cha kuingiza hela kupitia kwa miaka hii kadhaa aliyokaa huyu mwekezaji? Kwa sababu ahadi ni nyingi. Atajenga uwanja, atajenga hosteli, atafanya hivi. Tuna uwanja wa mazoezi ule pale. Sawa. Miundombinu mingine tumezungushia ukuta. Ukuta ule mimi naweza nikasema kwa hela za mashabiki na wanachama hawa wa Simba. Kwa sababu baada ya kero iliyotokea kwa CEO wetu taifa, unaelewa, kuto kuingia na kusimangwa pale, mashabiki lituuma, tulisema wekeni sheria, yani utaratibu wote tuichangie klabu yetu. Na mwisho wa siku tulichanga pesa na walituambia zile pesa zilizochanga zaidi ya milioni 100 zimeenda kujenga ukuta ule pale Bunju. Sawa? Kwa sasa watuambie sasa, mwekezaji yupo, anaisaidia vipi klabu yetu? Tunataka klabu ya Simba. Mimi nataka kujua kwanza, pesa hizi za mashabiki ambazo zinazochangwa kupitia hizo kadi zinaenda wapi? Na uhalali wa kujua, kwanza ni Mtanzania. Sawa? Pili ni shabiki, ni mwana Simba. Sawa? Ni mwanachama wa hii timu. Sawa. Kwa hiyo na uhalali wa hivi vitu kujua. Na kama kuna sehemu watuambie nenda sehemu fulani kafuate process hii ulizie, kwa sababu leo hii mwanachama wa Simba unakaa unazungumza kwenye media, hauna sehemu ya kwenda kuzungumzia kumkuta kiongozi wetu ukimwambia hili tukio limetokea la kadi hizi za wanachama hizi za kadi za mashabiki. Mimi najaribu kuwapigia mpaka viongozi wengine tunawasiliana nao. Viongozi wapo, viongozi kabisa wako pale juu na wako kwenye bodi, wanakuambia hichi kitu hawajakipenda. Sasa unajiuliza wale viongozi pale wanafanya nini? Yaani kiongozi yuko pale lakini hiki kitu hajakipenda. Unaelewa? Sasa unajiuliza nyinyi mpo hapo kufanya nini? Kwa hiyo unaangalia ni ujanja wa mtu mchache tu, mwekezaji wetu labda anaamua kujinufaisha mwenyewe kupitia kwa fans engagement ya Simba, mashabiki waliokuwepo na wingi wake kujinufaisha, na sio shabiki kuinufaisha klabu. Shabiki yupo kwa ajili ya klabu. Unapomchukulia shabiki pesa yake na kufanya ujanja ujanja, huu ni utapeli, ni wizi. Hauna utofauti. Mimi nilikuwa naomba serikali pia waingilie, hata TAKUKURU waingilie. Kwa sababu haiwezekani shabiki atoe hela yake, alafu unampa karatasi. Yaani yeye anakupa hela au unampa karatasi. Karatasi inamsaidia nini? Kadi ni karatasi tu ambaye haina mantiki. Bora hata unipe kadi. Yaani unajua sio nisemeje? Unapewa kadi. Kadi inakusaidia nini? Kwa sababu kadi zote tunazoziona zinazotolewa nchini za manufaa. Kuna kadi ya mpiga kura, ni mahususi kwa ajili ya kupigia kura, ambayo inakusaidia hata kwenye mambo yako madogo madogo ya serikali za mitaa na nini. Kuna NIDA. Unaelewa, ni kadi ya NIDA ya utaifa, unaelewa? Kuna kadi za benki.
Tunazijua. Sawa, eh? Kadi ya benki inahusika kwenye kutoa pesa na vitu kama hivyo. Sasa wewe anakupa hiyo kadi kama kadi ya shabiki. Hiyo kadi inakusaidia nini? Unaenda kuifanyia nini? Hata ikikaa kwenye wallet yako itakusaidia nini? Sawa, ina jina la Simba Sports Club, kuna picha yako pale, labda kuna nembo ile ya klabu ile ya Simba mwenyewe iko pale, inakusaidia nini? Unaenda kuifanyia nini hiyo kadi? Lazima viongozi wetu hapa wawe vizuri. Sawa, wawe na akili ya kufikiria mbele, wasiwe na akili za mlalo. Sawa, za kukaa na kufikiria kwamba sasa hivi mpira unaendeshwa kibiashara. Sawa, mpira huko duniani. Sawa, hatuwezi kukaa na viongozi wanajifungia, wanafikiria wanavyovifikiria wao, wanatuletea sisi. Lazima viongozi wajitambue, twende na mfumo wa kidijitali, sio analogi. Sawa? Kama hizo kadi za wanachama za mashabiki, sawa, hizo kadi za shabiki kama zinaenda kwenye mifumo kabisa ya kuisaidia mshabiki wa Simba, it is okay. Sina shida. Sawa? Kadi iwe na mfumo wa bima. Sawa? Kadi iwe na mfumo wa bima ambaye mimi leo nikiwa na kadi ya shabiki, sawa, naenda kupata mahitaji yangu. Moja ya mahitaji yangu, kadi ikiwa na bima ya matibabu, ina maana mimi nikiumwa naenda duka la dawa na kadi yangu napata pesa, napata dawa. Nauguliwa na mwanangu nampeleka hospitali, natumia ile kadi ambayo imeshathibitishwa tayari na bima na kila kitu, lakini wewe unanipa karatasi, mimi na kazi gani? Sawa? Kwa hiyo tumeshachoka. Tumechoka, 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 tutaki. Viongozi wakae vizuri, waliangalia hili swala kwa umakini, walinyambue vizuri, waje nalo kimantiki. Hatuwezi kuwa mashabiki mambumbumbu kila siku tunakaa tunafikiria kwamba, yani viongozi wako pale wamesoma, afu kila siku wanakaa wanafikiria kutujazia makaratasi kwenye mawaleti yetu ambayo hayana mantiki yoyote, kitu ambacho sio cha kweli. Tunahitaji viongozi we focus na klabu, waitengeneze klabu inyoke, klabu ikae na watu ambao tunajua waliokuwa pale wasomi, waende kwenye uweledi wa mpira unakotaka. Duniani sijawahi kusikia kuna kadi za mashabiki kwenye timu za mpira za duniani, sijasikia mimi. Ndio kwanza naona Simba. Na hii ni mara ya tatu. Ya kwanza imefeli, ya pili imefeli. Hii ya nini? Na sio kufeli, hela haipati, hela zinaingia, mashabiki wanaenda kukata. Shabiki anaipenda timu. Yaani shabiki leo hata umchukulie nyakunyaku tu pale kitu cha ajabu ajabu umwambie hiki hapa kinauzwa, shabiki ananunua. Unaelewa, anaipenda timu yake. Sasa huu mfumo wa mashabiki, klabu zetu zijipambanue kiakili, wautumie vizuri, wasiutumie kumnufaisha mtu. Tuinufaishe klabu. Sawa? Yaani ninachotaka mimi, huu mfumo wa shabiki naotaka mimi, kama inainufaisha klabu it is okay. Lakini kama inaenda kwenye mfuko wa mtu kumnufaisha mtu, ndio hicho kitu sisi hatutaki. Yaani wasitumie wingi wa mashabiki wa Simba kwa sababu ya maisha ya mtu. Tutumie wingi wa mashabiki wa Simba kwa sababu shabiki sio shabiki wa Mo. Unaelewa? Sio shabiki wa makampuni ya Mento. Huyu ni shabiki wa Simba Sports Club. Sawa? Ninapokata tiketi, sikati tiketi kwenda kumwangalia Mo, nakata tiketi kwenda kuiangalia Simba Sports Club inacheza. Sawa? Ninaponunua jezi, sinunui jezi mimi yenye jina la Mo, sinunui jezi, nanunua jezi ya Simba Sports Club navaa. Najua naichangia timu yangu. Sawa? Lakini siwezi kutoa hela ambayo sijui inaelekea wapi. Unanipa kadi za shabiki. Sawa, ina jina pale. Unajua shabiki anapenda sana. Kwa mfano shabiki wa Simba anapenda sana rangi zake, sio nyeupe na nyekundu. Kwa hiyo utamwekea ile kadi pale na rangi zake, umwandikia Simba Sports Club na picha yake na nini, shabiki atachukua kama kitu tu. Unajua hata ukiuza tu bangili mtu atanunua, ukiuza nini atachukua kitu kama hicho. Lakini wewe umeshaingiza hela, hela unaipeleka wapi? Viongozi waache ujanja ujanja. Waache ujanja ujanja. Weledi wamesoma. Sawa? Wakae kwenye weledi wao, waongoze mpira, waache ujanja ujanja. Kitu ambacho mimi nakipinga na mashabiki wa Simba wote na wanachama, mwenye uwezo waongee, lakini kama unajiona chawa kwa viongozi waliokuwepo huwezi kuzungumza, bunda mdomo wako chini, kaa kimya. Unaelewa? Lakini sisi tunaweza kuongea, tutazungumza popote pale. Na simuogopi mtu, mimi nazungumza. Unaelewa? Waje na utaratibu uliokuwepo mzuri. Kwanza watuambie zile kadi za mwanzo zinatumika, zitumiki? Unaelewa? Na huu utaratibu wanaokuja nao sasa hivi ni utaratibu upi ambao utamfavor shabiki wa Simba na kwamba yeye akajiona kwamba mimi ni mtu na sio kumpa karatasi tu iliyokuwepo. Kwa sababu unampa kadi ya shabiki, sawa, ambapo unamwambia baadaye unakuja mfumo wa kuwa na bima. Bima hiyo hiyo unamwambia eti mpaka ufiwe. Kwa hiyo mimi nakaa na kadi ile ya bima nasubiri mpaka nifiwe. Sasa hiyo ni nini sasa? Eti nasubiri mpaka nifiwe? Sio sheria wala sio haki. Sawa, kumuombea mwenzio. Yaani mimi nakaa na kitu na huyu mke wangu angekufa huyu mimi napata hela pale Simba. Huyu mwanangu akifa huyu mimi napata hela, sio haki. Tengeneza kitu kwamba huyu mtu akipata matatizo, akiwa na malazi itamsaidia. Ni jambo la heri sana. Kwa nini viongozi wanakuwa na akili zimelala? Kwa mimi niwaombe viongozi wa Simba. Sawa, tuwaombe na niwaombe mashabiki wenzangu. Sawa, tusiwe watu wa kutukanana matusi kwenye mitandao.
Sababu tuna tabia moja sisi mashabiki wa Simba. Unaongea kitu chenye mantiki, alafu anakuja mwenda wazimu mmoja tu kwa sababu yeye kila akizunguka kwenye mizunguko ya mechi za Simba anapewa shilingi 20,000, anapewa shilingi ngapi, anajiona yeye ndio yuko vizuri. Hapana. Sawa. Kila mtu wa Simba Sports Club ana uhuru wake wa kuzungumza, ana uhuru wa kushauri pia viongozi. Kwa sababu sometimes viongozi ni binadamu kama sisi. Sawa? Na wao wanapotoka. Kwa hiyo sometimes kuwakumbusha ni heri. Sawa? Kwa hiyo mimi nimewakumbusha, jukumu langu kuwakumbusha viongozi na kuambia hiki kitu hakikubaliki, hakitakiwi ndani ya Simba. Sawa? Waje na mfumo halali. Na kwa nini wasituambie? Imani Kajuna toka aingie sijasikia amezungumza kuhusu kadi za wanachama. Ahmed Ally amezindua matawi mengi sana. Na shangaa matawi aliyoenda kuyazindua amewazindulia kina nani? Ili uzindue tawi la Simba lazima kuwe kuna wanachama. Toka Ahmed Ally aingie, hakuna wanachama wapya walioingia hayo matawi aliyoenda kuzindua huko matawi ya nini? Ameenda kuzindua, ameenda kufufua matawi. Kwa sababu ili uzindue lazima kuwe kuna wanachama wapya wameingia, wamepokelewa au tawi limefunguliwa. Ili ufungue tawi lazima uwe na watu 50. Sawa? Watu 50 lazima muwe na mnawadhamini wenu ambao ni wanachama wa Simba wasiopungua zaidi ya 10. Sawa? Sasa wale wanachama unaenda kufungua tawi kuna wanachama ambao wako 10. Ina maana wale waliokuwepo pale wengine wote zaidi ya 10, zaidi ya 40 sio wanachama. Sasa ni nini unaenda kuzindua pale? Ndio maana mpaka leo matawi mengi ya Simba yamefifia, mengine yamekufa kabisa, mengine hayana uhai kwa sababu kadi za wanachama watu hawana uhai, hamna kwenye matawi. Turudishe uhai kwenye matawi. Viongozi wazungumze, wamekwama wapi, kuna shida wapi kuwaongeza wanachama wapya ndani ya Simba Sports Club. Hicho ndo cha msingi. Alafu ndo waje na hizo propaganda zao wanavyosema sio kadi za mashabiki. Kinyume na hapo wanatukosea. Wameshatuona sisi mambumbumbu kwamba hela zetu wanaweza kutuchukulia wanapotaka wao. Hiyo sio kweli, haikubaliki.
Bwana, hiyo sio kweli, haikubaliki. Maneno ya NyamiSimba anakwambia ya kwamba kwa sasa hivi kadi zenye umuhimu mkubwa ni za wanachama ambazo watani zao wanazifanya Yanga. Kwa hiyo kadi za mashabiki kwa sasa hivi ni kuibia tu mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, kwa sababu sio mara ya kwanza. Unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kupata sawa zaidi. Asante.